Fulani, alafu vinawekwa
Pastor, I have a
Yes.
viki.
question. Kwa nini mnavaa nguo za red? Na waganga wakikuja hapo wanavaanga nguo za red?
That is the spirit of confusion. The nguo za red ilikuanga ya watu wa Mungu. So shetani siku hizi anataka kuconfuse watumishi wa Mungu.
I don't know you.
That is true. Red, it was in the book of Isaiah 63.
Unawezaje vaa nguo za red na unakuja kwa studio yangu?
Yes, to destroy their powers. Destroy their powers. They should not supposed to use the blood of Jesus Christ is powerful. They are confusing watumishi wa Mungu. Malaika Mikael huwa anatumia the nguo ya red.
Yes.
Malaika Mikael ni nguo ya red. Ni nguo ya vita. Yes.
Ufalme wa giza tunaangusha.
Yes.
Hawezi kuja kwangu ukiwa umevaa nguo ya red na waganga wanavaa nguo ya red.
That is. Na we will demote them.
Biblia inasema, kitu cha kwanza ujue, Biblia inasema hivi, eh? Shetani atajifanya kama malaika wa nuru.
Yes.
Niko na Google. I'm going to Google the meaning of red clothes.
Yes. In red, they believe on their sacrifices, which is wrong. The blood of Jesus Christ, red, stand for the blood of Jesus Christ. The blood of Jesus Christ.
Wewe ulisikia shetani aliangikwa wapi kwa msalaba?
Ni vita.
Kuna mahali shetani aliangikwa kwa msalaba? Ni Yesu peke yake aliyeangikwa kwa msalaba.
Kwanza aende akufe kwa msalaba, ndio apewe hiyo mamlaka. Shetani aende akufe, amwage damu, ndio tutamkubalia. Hatutakubali.
Let me read something here.
Read.
And before I read,
Yes.
I want an agreement.
Yes.
If it signifies evil, you are going to move out together with your fellow.
Yeah. Yes. Yeah. Read it. Haina shida. Read it. We will not go.
Do it.
Yes. Read it. Hebu read it.
Na
Bodyguards!
hakuna bodyguard atakuja hapa.
Kuna bodyguard hapa leo.
Ufalme wa giza tumeunyamazisha.
Yes.
Hata uite shetani na mababu zake, mwambie akuje.
Hata uite we are here. Hakuna. Mwambia.
Yesu akikanyaga mahali amekanyaga.
Mtu wakuja hapa akiwa amevaa nguo ya red.
Yes.
Hata si nguo ya red peke yake.
Where is in the Bible imeandikwa shetani amepewa hiyo nguo?
Let me read.
The Bible is the true.
Let me read.
Yes.
And before I read, let me call my bodyguard.
Yeah. Call.
Because if you have to leave, to fail to move out, I'm going to use the excessive force because I can't allow someone wearing red clothes to enter my studio.
Yes.
I'm Googling.
Google.
Do so, do so.
Google. Google. Do it very fast.
Give me a paga there.
Leta panga. Leo tutawezana.
Give me a paga.
Ah, sisi tuko na.
I want a paga.